Hii tabia ya kuwa uvivu uvivu siku hizi, mtu anatoka hapa mpaka uwanja wa Mshikamano kwa miguu yake, tena anakwenda anadunda kabisa. Leo kamanda yupo, eh? Umefahamu bwana? Lakini akija msikitini anatafuta kiti kizuri kama nilichokalia mimi, anajifanyana swali hapo, eti hawezi kwenda kusujudi kumsujudia Allah. Siku hizi misikiti ishakuwa inajaa viti, eh? Bado siku chache sana tutachonga mabenchi, sote tuamue kukaa katika mabenchi. Wale manaswara wale unaowaona wanakaa katika mabenchi, huko kabla walikuwa hawakai katika mabenchi, walikuwa wanasujudu wale. Lakini ikenda kenda kila mtu kajifanya mwinyi, anakuja na kiti chake. Mwisho jamani, hivi viti vingine haviwi sawa sawa, tutengeneze mabenchi. Wamekaa wanaimba, utanijuaje kama nimeokoka? Umefahamu eh? Basi maana yake tunaona kule Saudia sikuna viti jamani, sio kila kinachoonekana Saudia kiko sawa sawa. Na hapa kwetu kuna wanawazuoni. Ilmu si kwa sababu ya mtu kuwa Mwarabu. Ilmu jamani, si kwa sababu ya mtu kuwa Mwarabu. Ilmu ni kitu cha Mwenyezi Mungu. Wattaqullaha wa yuallimukumullahu ma lam takunu. Katajwa Mwarabu hapo? Katajwa mzungu hapo? Kataja Mnyamwezi hapo? Yoyote atakayosimama na twaa ya Mwenyezi Mungu, Mungu atampa ilmu. Basi wewe ukitaka kucheka, nenda uko Maka zile siku za hija, utakwenda kuwaona watu kule hawajui ibada, utasema kwamba kumbe kule kwetu Zanzibar mashehe watupu. Wallahi lazim, nakwambia wallahi tena, utasema Zanzibar ni mashehe watupu. Watu hawajui kabisa kuswali, hawajui kabisa kabisa, kwa maana hawajui. Sasa wewe ukiona watu wamekaa katika viti kule, si wale wamekaa bwana. Jilazimishe kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, peleka paji lako la uso katika ardhi, iwe imeshindikana kweli kweli, ndio usipeleke paji lako la uso katika ardhi. Hapo ndio kuonyesha kwamba wewe mnyenyekevu. Shafahamu eh? Tena wewe unakwenda kukaa mbele ya mfalme, mbele ya mfalme, alafu wewe ndio unakaa kwenye kiti. Yaani mbele ya mfalme wewe unakwenda kukaa kwenye kiti. Na Mungu anakwambia anakuwa karibu na wewe zaidi wakati uko mahala gani? Yaani wewe ndio bosi. Haya, eti mtu anatoa sadaka. Siku hiyo ninasema jamani, viti havifai hivi msikiti wetu Jang'ombe. Nasema sasa mtu analeta sadaka, eti analeta sadaka kiti msikitini. Haya, kama sadaka, si unajua nabii hawi nabii kwao. Mie kwetu Jang'ombe. Ewe Sharani kasoma wapi? Kwani kusoma mpaka uende wapi? Mungu mwenyewe tu.